Bwana msikilizaji, ni kukaribisha kwenye hii simulizi tamu ya kuitwa Dear Rovina. Na katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Rovina yuko kwenye wakati mgumu sana. Haelewi masikini ya Mungu achukue maamuzi gani. Prince kashamwambia, oya unataka talaka, si ndo manake? Ehe. Sasa bana, lazima kwanza nikudinye kidogo, alafu kisha ndo hii talaka unatia saini. Mimi siwezi nikawa nimekutolea mahali bure bure tu, haiwezekani. Nini kidogo alafu kwenye hapa talaka una saini vizuri kabisa. Hey. Mnahisi Rovina atakubali au mnahisi Rovina atakataa? Bwana, karibu sana kwenye hii sehemu ya 8, mzigo mtamu wa kuitwa Dear Rovina. Rovina, mimi wewe nilikutolea mahari. Yaani siwezi kukuacha uende bila mimi kuweza kuonja kile nilichokuwa nimekilipia. Ukimaliza jukumu lako kama mke kwa usiku wa leo, karatasi hii hapa itakuwa ni ya kwako uweze kuweka saini ya talaka. Naam. Rovina alihisi dunia inamzunguka. Maneno ya Prince yalikuwa ni kama matusi mazito yaliyolenga kudhalilisha utu wake, usomi wake na misingi yake yote kimaadili. Hasira ilimpanda maradufu Rovina. Alishindwa kabisa kuzuia hisia zake. Akasema, Prince, Prince we ni mchafu. Prince we ni mchafu. Unazungumzia mahali, si ndio? Unazungumzia haki. Haki gani ulionayo juu yangu baada ya uchafu wote ulioweza kuufanya? Prince, umelala na wanawake wangapi maishani mwako mpaka sasa hivi? Umelala na wanawake wangapi, Prince? Prince, umempa mimba Fei ukiwa unajua kabisa huna mpango wa kumwoa, alafu leo hii unataka mimi nishushe utu wangu kwa ajili ya karatasi ya talaka, si ndio? Naongea na wewe Prince. Naam, hapo Rovina alimsogelea Prince, alimnyoshia kidole cha shahada huku kifua chake kilikuwa kikipanda na kushuka. Nisikilize vizuri Prince. Unaitwa Prince Dastan, eh? Nisikilize vizuri Prince, unaweza ukawa na pesa, unaweza kuwa una majumba, unaweza kuwa hata yaani, unaweza kuwa na hata chochote ambacho unakihitaji, hata kunifungia humu ndani mpaka kufa kwangu, uwezo huo unao. Lakini nakwambia hivi, sio mimi tu nikiwa hai, bali hata maiti yangu kamwe haiwezi kukubali kulala na mtu mwanaume kama wewe. Unanuka usaliti, unanuka uovu, na kila sehemu ya mwili wako inanichefua Prince. Naam, kwa maneno hayo ya Rovina yalimfanya Prince akunje uso. Alishika ile nguo ya ndani, alishika kwa nguvu mpaka mishipa ya mikono ikawa inamtoka, na ndipo Prince akasema, nisikilize Rovina, unajifanya wewe ni mama misimamo, si maana yake? Unajifanya wewe kwamba una msimamo sana, si ndio? Unajifanya wewe Rovina ni mtakatifu, si maana yake? Sikiliza nikwambie kitu Rovina. Ngoja tu nikwambie, labda kama huelewi basi unatakiwa uweze kueleweshwa. Mimi wewe sijakuoa tu, bali nimekununua. Baba yako alichukua pesa zangu kwa mikono miwili. Wewe ni bidhaa yangu mpaka pale nitakaposema basi. Prince, mimi sio bidhaa. Prince, mimi ni binadamu tena mwenye hisia, na bahati mbaya sana hisia zangu kwako ni chuki mtupu. Prince, nakuchukia. Unadhani kwa kunilazimisha utakuwa umeshinda? Utakuwa umechukua mwili tu, Lakini utabaki kuwa mwanaume duni zaidi duniani kwa sababu umeshindwa kupata mwanamke kwa mapenzi. Badala yake unatumia nguvu na vitisho. Hiyo ni sifa ya wanaume dhaifu. Prince, wewe ni dhaifu. Naam, mazungumzo yaligeuka kuwa vita ya maneno makali kihisia, na kila mmoja alikuwa amesimama upande wake akiona kwamba yuko sahihi. Prince aliona Rovina ni msaliti aliyeharibu utulivu wa familia yake na anapaswa kulipa gharama ya kila alichokivunja. Kwa Prince, ngono ilikuwa ni silaha ya mwisho ya kumdhalilisha Rovina na kumfanya jione hana thamani tena baada ya talaka. Rovina, kwa upande mwingine, yeye aliona Prince ni shetani. Aliona Prince ni kiumbe anayetumia utajiri wake kugandamiza wanyonge. Aliona kuwa kulala na Prince ni sawa na kujitia unajisi ambao haungeweza kufutika maishani mwake. Nisikilize Prince, sitaweza kufanya hiko ambacho unahitaji mimi nikifanye, Rovina alisisitiza. Aliongea kwa sauti iliyojaa msisitizo na utulivu wa hatari. Na nikwambie kitu kimoja Prince, na wala sitopanda kwenye hiko kitanda chako chenye harufu ya fei. Na kama unataka kuniua, niue hapa hapa, lakini sitokupa nafasi ya kujivunia kuwa umenidhalilisha. Hilo swala sahau kwenye maisha yako Prince. Naam, Prince alimtazama Rovina kwa muda mrefu akipumua kwa hasira. Prince aliona msimamo wa chuma uliopo kwenye macho ya Rovina. Alijua ya kuwa Rovina hamaanishi utani. Alikuwa tayari kufa kuliko kusalimu amri. Prince alitupa zile nguo za ndani chini kwa hasira, akasogea na kisha akamshika Rovina taya kwa mkono mmoja. Nisikilize Rovina, utakaa humu ndani Rovina, bila chakula, bila simu, bila kuona mwanga wa jua. Sasa tutaona huo msimamo wako utadumu kwa muda gani wakati njaa itakapoanza kukurarua tumboni mwako. Alafu muone hii talaka nitaibeba. Siku ukikubali mimi nikudinye wewe, basi ndio siku ambayo utakayokuwa huru kwenye hii talaka. Naam, Prince aligeuka na kuelekea mlangoni. Alichukua lile faili la talaka, alitoka nje na kisha akafunga mlango kwa kishindo. Alimwacha Rovina akianguka chini kwa magoti, Rovina akilia kwa uchungu wa nafsi yake, huku akijua ya kuwa vita sasa ndio imeingia kwenye hatua ya kifo au ushindi. Naam, msikilizaji, tukiachana na huko, tukirudi hadi Kinondoni, nyumbani kwao na kina Rovina. Baba yake na Rovina, yaani mzee Bastien, tayari alikuwa karudi kwake mara baada ya juhudi za kumwona binti yake kugonga mwamba. Akiwa ameketi sebuleni kwake, mikono yake ilikuwa ikitetemeka kwa hasira, huku machozi unyonge kimlengalenga mzee huyu. Tangu azaliwe na kukua katika maisha yake, hakuwa amewahi kabisa kudhalilishwa kiasi kile. Kufukuzwa getini kama mbwa na kijana aliyempa binti yake, kijana ambaye alimuita mkwe kwa heshima zote, kulikuwa kumemjeruhi utu wake kwa namna ambayo hakuwahi kuwaza kama ipo siku itafika. Mzee huyu Bastien kila alipofikiria dharau ya Prince, damu ilikuwa inamchemka mwilini mwake. Na hapo ndipo mkewe, yani Mama Rovina, aliingia sebuleni kwa haraka. Alikuwa akitokea jikoni, na hapo ni mara baada ya kusikia kishindo cha mume wake kuingia. Mama Rovina alipomwona mumewe akiwa katika ile hali, shati limeloa jasho, uso ukiwa ni mwekundu kwa hasira na kifua kilikuwa kinampana na kushuka, moyo wake ulipiga kwa mshtuko. Ilibidi amuite Baba Rovina. Mbona umerudi huko katika hali hiyo, nini tena? Mama Rovina aliuliza kwa sauti ya wasiwasi akikaa pembeni ya mumewe huku akiwa anampapasa bega. Mme wangu, nini kimetokea? Vipi, umemwona Rovina huko? Mbona simu ya mwanawetu haipatikani? Tangu asubuhi Rovina nampigia hapatikani. Kuna shida gani mme wangu? Mzee Bastien alinyanyua uso wake, macho yake akakutana na ya mkewe. Alivuta pumzi ndefu mzee huyu na kisha alisema kwa sauti ya uchungu iliyochanganyikana na ukali. Hivi huyu Prince huyu, kweli Prince mimi wa kunifanyia dharau? Kwamba hajui kwamba mimi ni nani kwake? Anadhani kwa sababu ana majumba ya kifahari, Ana akaunti zilizojaa mamilioni ya pesa, basi anajiona kwamba anaweza kunikanyaga kichwani vile anavyotaka. Hivi huyu kijana ajui kwamba mimi ni Bastien? Na sasa mimi ndo nitamuonesha kwamba naweza kufanya. Nitamfundisha kwamba heshima hainunuliwi sokoni. Kwani mume wangu, nini kinachoendelea? Mbona kama vile unanitisha mume wangu? Naam, msikilizaji, Mama Rovina alizidi kupatwa na taharuki. Mikono yake alikuwa ameiweka kifuani, na hapo ndipo mzee Bastien alipoegama kwenye kochi akitazama dari kana kwamba anatafuta nguvu za kusema ukweli mchungu. Nisikilize mke wangu. Binti yetu Rovina yuko kwenye matatizo makubwa sana mke wangu. Rovina anateseka kwenye ndoa yake. Yule kijana sio binadamu. Yule Prince, yule kijana ni mnyama aliyevaa suti za gharama. Mimi nimefika kwao kwa yule kijana, lakini huwezi kuamini mke wangu, nimezuiliwa kuingia ndani, nimefukuzwa getini kama ombaomba. Mimi inafika stage mke wangu najuta. Najuta ni kwa nini nilimuozesha binti yangu Rovina kwa yule kijana Prince. Tamaa yangu ya kutaka kumwona mwanangu anaolewa na familia yenye jina imemwingiza mwanangu kwenye tanuri la moto. Mungu wangu jamani, binti yangu mimi Rovina. Niliyajua tu yote haya mimi. Moyo wangu haukuwa na amani toka asubuhi. Sasa mume wangu, utafanya nini kumsaidia mtoto wetu mume wangu? Huwezi kumwacha binti yetu Rovina kule akiteseka peke yake. Lazima tumtoe mume wangu. Lazima. Naam, masikini ya Mungu, Mama Rovina alianza kulia. Sauti ya kwikwi ilisikika sebuleni, na hapo ndipo mzee Bastien alisimama ghafla. Alitembea huku na kule sebuleni kwa hatua madhubuti. Hasira ilikuwa imebadilika na kuwa mpango wa vita. Nisikilize mke wangu. Hapa cha kufanya tayari mimi ninacho. Yaani sitabaki nimekaa tu hapa nalia kama vile mimi mwanamke. Yule kijana Prince nadhani yeye anajiona yeye kwamba ni mjanja kwa sababu ana uwezo wa kifedha, lakini hajui kwamba duniani kuna kitu kinaitwa nguvu ya umma. Waandishi wa habari wapo njiani. Muda sio mrefu watakuwa hapa sebuleni kwetu. Naam, hapo mama yake na Rovina alishtuka. Kwanza alifuta machozi yake kwa kanga na kisha akasema, mme wangu, waandishi wa habari. Hivi mme wangu, una uhakika na hili unalolisema? Hii sitakuwa kuanika mambo ya ndani hadharani na itamletea doa Rovina wetu ambaye ni mwalimu wa chuo. Doa gani wewe unalizungumza? Doa gani zaidi ya hili la kufungiwa kama mfungwa? Wacha tuone sasa familia ya Bacha itafanya nini pindi nitakapoweka hadharani uchafu wote wa kijana wao mpendwa Prince. Nitamwambia kila mtu ya kwamba Prince amemoa Rovina huku akiwa na mwanamke mwingine mjamzito. Na nitawaambia waandishi wa habari jinsi alivyomteka binti yangu na kunifukuza mimi baba yake mzazi kwa dharau. Jina la Bacha linaheshimika kwa sababu ya biashara zao. Sasa wacha niliingize kwenye matope. Lakini mume wangu, kwa nini usiende polisi kwanza? Kwani polisi hawawezi kwenda kumtoa binti yetu Rovina pale kwa nguvu? Mama Rovina, upo sahihi. Upo sahihi mke wangu. Kisheria polisi ndo wanapaswa kufanya hivyo. Lakini sivyo bahati kwetu. Hatutaweza kumsaidia binti yetu kwa njia hiyo pekee ya maaskari. Wale ni akina Bacha, wana nguvu kubwa serikalini. Wana marafiki wakubwa kwenye idara za usalama. Nikituma polisi wadogo watapigiwa simu moja tu kutoka huko juu, wataambiwa hilo ni swala la kifamilia. Waachieni wayamalize.
Mke wangu, sheria kwa masikini ni tofauti na sheria kwa matajiri. Ni media peke yake ndio inayoweza kuchafua uovu wao bila wao kuwa na uwezo wa kuzima haraka. Pindi habari hii itakapoweza kusambaa kwenye mitandao, pindi video yangu ikielezea ushenzi wa Prince itakapofika kwa wananchi, hata wale marafiki zao wakubwa serikalini watawaogopa. Hakuna kiongozi anayetaka kuhusishwa na familia inayotesa wanawake na kukiuka haki za kibinadamu hadharani. Na mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Kupitia hili lazima binti yetu atapata watu wa kumpambania. Mashirika ya kutetea haki za wanawake, mawakili na jamii kwa ujumla watapiga kelele ambazo Prince hawezi kuziziba kwa pesa. Mimi nitasema kila kitu. Nitasema ushenzi wa Prince na nitawaambia jinsi alivyotumia utajiri wake kutulaghai. Mimi sitoficha kitu. Kama ni kuungua, wacha sote tuungue, lakini sitaruhusu mwanangu Rovina awe mtumwa wa kimapenzi na mateso kisa tu eti mahali. Mahali sio ya bei ya kununua ubinadamu bwana we. Naam. Mama Rovina aliuona ujasiri kwenye macho ya mume wake. Alijua kwamba mzee Bastieni wa sasa sio yule aliyekuwa anapenda sifa za mkwe tajiri. Masaa kadhaa yaliyopita alikuwa ni baba aliyekuwa tayari kupoteza kila kitu ili kumlinda binti yake Rovina. Sawa mme wangu, nimekuelewa, Mama Rovina alisema huku akisimama imara. Mme wangu, kama unaamini hiyo ndiyo njia pekee, basi mimi niko nyuma yako. Naam. Muda mfupi baadaye, sauti za magari zilisikika nje ya nyumba yao. Waandishi wa habari kutoka vituo vikubwa vya televisheni na magazeti wakiwa na kamera zao na vipaza sauti walianza kuingia ndani ya uzio. Walikuwa na kiu ya kupata skendo ya mwaka inayohusu familia tajiri zaidi nchini. Mzee Bastien alijifuta jasho, akarekebisha shati lake na kisha akawaambia waandishi wa habari waingie ndani. Mzee Bastien alikuwa tayari kuuwasha moto ambao ungetetemesha himaya nzima ya Mzee Bacha. Karibuni sana, Mzee Bastien alisema mbele ya kamera zilizokuwa zimeanza kurekodi. Hakuna alichokiacha hata kimoja. Mzee huyo alizungumza kila kitu, na kama walivyotarajia, kweli habari hizo zilikuwa ni kama bomu zito dhidi ya familia ya Mzee Bacha. Masaa machache tu baada ya habari hizo kusambaa, kila kitu kilivurugika. Kila kitu. Sehemu kubwa ya watu, hasa wanawake, walionekana kuguswa zaidi na jambo hilo kiasi cha kuanza kupiga kampeni ya kuhimiza watu kuto kununua bidhaa za urembo. Watu wasinunue bidhaa za urembo pamoja na kutumia hoteli za kifahari zilizokuwa zinamilikiwa na familia ya Mzee Bacha. Ndani ya siku mbili tu, sehemu kubwa ya mapato ya familia ya Mzee Bacha iliporomoka mithili ya embe liloiva kutoka mtini. Kwa kuwa Mzee Bacha yeye mwenyewe bado alikuwa yuko hospitalini hajitambui, ilibidi Shangazi Tubi akisaidiana na Prince wafanye kila wanachokiweza ili kunusuru hali hiyo, lakini haikuwezekana. Kila walichokuwa wanajaribu kufanya ndio kwanza matatizo yalikuwa yanazidi. Moto aliouwasha Mzee Bastien kupitia vyombo vya habari haukuzima. Badala yake, vyombo vya habari zilitandaza ndimi zake mpaka kwenye korido za serikali na masoko ya hisa. Picha ya Prince Dastan ilionekana kwenye breaking news kama mtekaji na mdhalilishaji kwa wanawake, kitu kilichosababisha washirika wao wa kibiashara kuanza kujiondoa mmoja baada ya mwingine. Bodi ya wakurugenzi ilimpa Prince masharti magumu ya kwamba anapaswa kumwachia Rovina, mpe talaka yake Rovina na asafishe jina la kampuni, la sivyo basi awe tayari kupoteza kila kitu. Prince akiwa amezidiwa na shinikizo la kila upande, alisalimu amri. Siku tatu baada ya tukio la kumfungia Rovina, alilazimika kusaini nyaraka za talaka mbele ya mawakili Faustin na maafisa wa polisi. Rovina alitoka ndani ya lile jumba akiwa ameinua kichwa chake juu bila kuchukua hata senti moja ya mali za Bacha. Rovina alirejea nyumbani kwao Kinondoni kama shujaa aliyeshinda vita ya utu wake. Baada ya hilo kutokea, Prince aliamua aelekeze nguvu zake kumwokoa Fei kwa kutumia ukwasi wake uliobaki na ushawishi wa siri. Kweli Prince alifanikiwa kumtolea dhamana Fei. Alifanikiwa kwenye hilo. Na ili kuifuta kesi ya jaribio la mauaji, Prince alimpa Dennis fidia kubwa mno ya pesa, kiasi ambacho kingemfanya Dennis anyamaze na kutoweka mjini milele. Fei alirudi nyumbani kwa Prince, lakini hali haikuwa ya furaha. Nyumba ilikuwa na baridi na jina la Bacha lilikuwa limejaa madoa. Siku ya 7 tangu dhoruba ianze, Prince akiwa nyumbani kwao, simu yake ilianza kuita. Alipoitazama aliona ni simu kutoka hospitalini, ambayo hospitali hiyo babu yake mzee Bacha alikuwa kalazwa. Haraka sana Prince ilibidi apokee simu hiyo. Akasema, "Halo dokta, vipi hali ya babu yangu huko hospitalini?" Prince aliuliza hilo swali na kisha akaambiwa, habari ni njema Prince, na ndio maana nimekupigia, babu yako kaamka kutoka kwenye hali ya koma. Taarifa hizo zilimfurahisha sana Prince kusikia hivyo. Akauliza, dokta, kwa hiyo lini sasa babu yangu ataruhusiwa? Akaambiwa, ndo kwanza kaamka na bado ataendelea kuwa chini ya uchunguzi wetu, lakini hata hivyo, ili kuboresha afya yake mapema zaidi, anahitaji kuonana na wewe. Prince alipoona kwamba inahitajika kaonane na babu yake, alitikia akasema, sawa dokta, nakuja. Haraka haraka bila kupoteza muda, Prince aliamka kuelekea hospitalini. Alipofika alimkuta babu yake akiwa amekaa nusu kitandani, uso wake ukiwa bado una uchovu wa kifo, lakini macho yake yalikuwa na mwanga. Dastani mjukuu wangu, Mzee Bacha alinong'ona kwa sauti ya kukwaruza. Babu, nashukuru Mungu umezinduka. Kiukweli babu, tulikuwa tuna hofu sana. Naam, Prince alisema huku akimshika mkono babu yake kwa unyenyekevu wa kweli kabisa. Na hapo ndipo mzee Bacha alikohoa kidogo na kisha akatazama mlangoni. Prince, nataka kujua mke wako yuko wapi? Rovina yuko wapi? Jambo la kwanza nililotaka ni kuone ukiwa uko na Rovina. Sasa mbona umekuja mwenyewe mjukuu wangu? Kuna chochote kibaya umekifanya? Hapo moyo wa Prince ulisimama. Mzee Bacha hakujua kwamba Rovina ameshaondoka, talaka imeshatolewa na Fei yuko ndani ya jumba lao. Daktari ilibidi amvute Prince pembeni na kumnongoneza, akamwambia, sikiliza, mzee bado ana shinikizo kubwa la damu. Lolote litakalomshtua au kumhuzunisha linaweza kumsababishia kiharusi kingine ambacho hatotoka. Hebu hakikisha anakuwa yuko na furaha. Mara baada ya dokta kuzungumza hivyo, Prince alimeza kwanza mate. Alijua hana namna, ilibidi sasa adanganye. Akamwambia babwe, Rovina yupo nyumbani kwao mara moja, alikwenda kuchukua baadhi ya vitu na kumwona mama yake. Nitamleta kesho asubuhi na kuahidi babu, Rovina mimi kesho namleta. Mzee Bacha alitikisa kichwa polepole akasema, sawa, mlete mke wako bwana, nataka kuona amani kati yenu inaendelea. Prince alitoka hospitalini akiwa amevurugwa. Alijua fika kabisa kwamba Rovina hawezi kukubali kurudi. Na zaidi ya yote alijua kizingiti kikubwa zaidi ni mzee Bastien. Lakini ili kuokoa maisha ya babu yake ilibidi ajishushe. Alichukua gari lake na kuelekea Kinondoni, nyumbani kwa kina Rovina. Safari hii Prince hakwenda na walinzi, hakwenda na mbwembwe. Alipofika mbele ya nyumba mzee Bastien, alishuka kwenye gari akiwa ni mpole kweli kweli. Uso wake Prince ulikuwa umejaa unyonge ambao haujawahi kuonekana tangu azaliwe. Prince alipofika hapo alibisha hodi, na muda mfupi baadaye ndipo baba yake na Rovina alipotoka nje. Baba Rovina alipotoka nje, anamuona Prince, macho yake yalivimba kama simba aliyejeruhiwa. Akamwambia, wewe kijana wewe. Mzee Bastien alinguruma, sauti yake ikitetemesha majani na miti ya jirani. Akamwambia, unafanya nini hapa nyumbani kwangu? Hivi wewe kijana una ujasiri gani wa kuja kutia mguu wako kwenye ardhi yangu baada ya yote ulionifanyia?
Ilibidi Prince apige hatua moja mbele. Aliweka mikono yake nyuma kama ishara ya kuto kuleta fujo, na kisha Prince akasema, mzee wangu Bastien, nakuomba unisikilize. Nimekuja kwa amani, nina shida. Babu yangu amezinduka hospitalini na hali yake bado ni mbaya sana, lakini babu yangu anataka kumwona binti yako Rovina. Anadhani kwamba mimi na Rovina bado tuko wapenzi. Babu yangu anajua Rovina bado ni mke wangu. Kwa hiyo nimekuja kuomba huo msaada wenu. Naomba niongee na Rovina. Rovina aje hospitalini hata kwa lisali moja tu, ili amtulize babu yangu.
Unataka msaada? Wewe kijana, unataka msaada?
Naam, mzee Bastien alicheka kicheko cha kikatili, kicheko kilichosheheni hasira ya baba aliyedhalilishwa.
Kwa maana hiyo wewe kijana, leo ndo unajua hapa kuna msaada. Wewe kijana, wiki iliyopita ulinifukuza getini kwako kama mbwa. Uliniambia binti yangu ni mfungwa wako. Ulinidharau na huu uzee wangu na umasikini wangu. Sasa leo hii babu yako anaumwa ndo unakuja hapa kuniambia
La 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 la.
Wewe kijana huna hata mshipa wa aibu, si ndio manake?
Mzee wangu tafadhali bwana, ni kuhusu uhai wa babu yangu.
Sikiliza kijana, tena nisikilize kwa umakini. Babu yako yule afe ama asife, hiyo sio shughuli yangu. Maumivu unayoyapata wewe sasa hivi ni 1% tu ya maumivu uliompatia binti yangu Rovina pamoja na mimi baba yake. Hivi wewe kijana wewe ulidhani ya kwamba pesa zako zinaweza kununua utu wetu? Yaani wewe ni moja kati ya wale watu ambao wanaamini kwamba pesa ndio ina uwezo wa kumaliza kila kitu. Achukue hiyo pesa ikamalize matibabu, ikamalize huko furaha ya babu yako. Chukua pesa ipeleke kwa babu yako. Yaani wewe kijana, wewe ulidhani kwamba unaweza kutufanya vyovyote na tusiwe na cha kufanya chochote? Ndicho ambacho ulichokuwa unakiamini. Kwamba ulijiona wewe ni Mungu mtu sasa. Haya, tazama, uko hapo unajikokota tu mbele yangu hapa. Na mimi si ndo masikini uliyenidharau, leo hii uko mbele yangu unapiga magoti. Doto Magari alisema usimdharau mtu, mtu sio nyau. Haya sasa wewe msomi wasomi hai.
Naam. Hapo ndipo Mama Rovina pamoja na Rovina yeye mwenyewe walitokea hapo mlangoni. Rovina alikuwa amevalia gauni rahisi la nyumbani. Uso wake Rovina ulikuwa umetulia. Rovina alimtazama Prince kwa jicho la mbali, kana kwamba anamtazama mgeni asiyemjua. Rovina, tafadhali Rovina. Naam, Prince alimuita Rovina kwa sauti ya unyonge. Rovina hakujibu. Aligeuka na akamshika bega baba yake, na ndipo Rovina aliposema, Baba, usipoteze nguvu zako kuongea na huyu mtu. Tumeshamalizana naye kisheria na kiroho pia. Naam, Mzee Bastien alimtazama binti yake Rovina na kisha alimgeukia Prince na kumtemea mate pembeni.
Akaambia, we kijana, umesikia? Binti yangu hana cha kuongea na wewe. Na mimi nakwambia hivi, ondoka hapa kabla sijaita vijana wa hapa mtaani wa kufundisha adabu unayostahili. Usithubutu kutia mguu wako hapa, wala gari lako hapa, wala harufu yako hapa, wala we mwenye hapa, wala huyu wewe hapa, wala babu yako, wala shangazi yako, wala bibi yako. Msitie mguu hapa.
Lakini mzee Bastien, mimi nakuomba. Naam, Prince ilibidi apige magoti chini, jambo lililomfanya Rovina na mama yake walishangaa.
Nisameni kwa yote. Natambua makosa yangu. Lakini babu yangu mimi hana kosa. Babu yangu yeye alimpenda Rovina kwa dhati. Msaidieni babu yangu asife kwa huzuni, na waomba msaada. Hapo mzee Bastien hakulainika hata kidogo. Alinyanyua fimbo yake juu tena kwa ukali,
akaambia, bondoka. Wewe, toka bana wewe. Kama babu yako anakufa kwa huzuni, basi hiyo ni laana ya matendo yako wewe mwenyewe kijana. Umevuna ulichokipanda. Prince, toka bana. Ondoka bana wewe kijana.
Mzee Bastien alianza kumsukuma sukuma Prince kwa fimbo yake huku akimfokea kwa maneno mazito. Prince alijikuta akisimama kwa unyonge, akirudi nyuma kuelekea kwenye gari lake, huku majirani wakianza kuchungulia madirishani kuona aibu ya tajiri aliyepigwa marufuku kukanyaga hapo Kinondoni. Naam. Prince alipoingia ndani ya gari, alimwona Rovina akimgeuzia mgongo na kuingia ndani ya nyumba bila hata ya kutazama nyuma hata mara moja. Prince alijisikia mpweke kuliko wakati wowote maishani mwake. Alikuwa na pesa benki, lakini hakuwa na uwezo wa kununua dakika moja huruma kutoka kwa watu waliowadharau. Prince aliondoka huku akijua kuwa safari hii amepoteza sio tu mke, bali amepoteza uwezo wa kumlinda mzee anayempenda zaidi duniani kwa sababu ya kiburi chake mwenyewe. Wewe mwenzetu vipi? Mbona umerudi mwenyewe wakati ilitakiwa urudi hapa na Rovina? Aliuliza shangazi Tubi mara baada ya kumwona Prince karudi pale hospitalini akiwa yuko yeye mwenyewe. Ni kwamba Rovina amekataa na ndio maana umeniona mimi mwenyewe. Nilijua tu. Nilijua Rovina lazima akatae. Sasa nisikilize kwa umakini Prince. Kuanzia sasa jukumu la familia ni la kwako. Sijui utafanya nini, ila unapaswa kuhakikisha walau yule mpuzi anakuja kumwona babu yako hapa hospitalini. Babu yako hajui kama umempa talaka Rovina. Na kwa hali yake babu yako hatuwezi kumwambia ukweli kwa sasa, maana tutampoteza. Sawa shangazi, katika hilo usijali. Nitafanya kile ninachokiweza. Naam. Baada ya mazungumzo na shangazi yake, Prince aliamua kuelekea chuoni ambapo alikuwa na kipindi cha mchana. Akiwa katika eneo la maegesho ya magari pale chuoni, ghafla macho yake yalitua karibu na kitu kilichomshangaza. Mbele yake alimuona Rovina akishuka kutoka kwenye gari dogo akiwa ameongozana na mwanaume wa kuitwa Stewart. Rovina alionekana kuwa ana tabasamu, tabasamu ambalo Prince hakuwahi kuliona tokea muoe. Hili jambo lilimchoma sana Prince kama mkuki. Prince akajiambia, yani Rovina amekataa kuja kumwona babu yangu hospitalini, halafu hapa anacheka cheka na huyu fala. Prince alinong'ona kwa hasira mno. Ilibidi Prince amuite msaidizi wake Deo. Akamwita Deo, umemwona yule mwanaume yule? Yule mwanaume aliyekuwa na Rovina pale, nataka kujua ni nani. Deo alichungulia dirishani na kisha akajibu kwa sauti ya chini kwa kusema, boss, yule jamaa anaitwa Stewart. Ni mwalimu mpya wa sheria. Ameanza kazi hivi karibuni na inasemekana ni rafiki wa karibu sana na Madam Rovina tangu zamani. Taarifa hizi Prince zilipomfikia, alikunja ngumi yake mpaka kucha zikaganda kwenye kiganja. Akasema, kwa hiyo huyu ndiye fala anayempa kiburi Rovina, si ndio eh? Huyu ndiye mpumbavu anayekufanya Rovina uone talaka yangu ni kama vile zawadi. Sasa ngoja nitawaonyesha ya kwamba elimu yenu haina nguvu mbele ya himaya yangu. Mimi ndo Prince. Hapo Prince alishuka kwenye gari kwa hasira, akaanza kuelekea kwenye jengo la utawala huku akionekana kadhamiria kufanya jambo. Deo alijaribu kumzuia Prince kwa kumshika mkono. Akamwambia, bosi, subiri kwanza bosi, usifanye maamuzi ya hasira. Tutaharibu mambo bosi. Lakini Prince akasema, niondolee mikono yako Deo, usinishike. Prince alifoka akamsukuma msaidizi wake pembeni. Rovina, Haribu amani ya familia yangu. Na kabla ujio wake kwenye familia yangu, kila kitu kilikuwa kiko shwari. Sasa siwezi kukubali hilo. Kwa kuwa Prince alikuwa ni mjukuu wa bilionea Bacha na familia yao ndio inayofadhili ujenzi wa maktaba ya kisasa na maabara za chuo hicho, hakuwa na haja ya miadi. Alipita mbele ya makatibu na kisha aliingia moja kwa moja ofisini kwa mkuu wa chuo, Profesa Malima. Profesa Malima alishtuka kumwona Prince akiingia kwa kishindo. Ilibidi amwambie Prince, vipi, karibu bwana kijana wangu, kuna nini kimetokea? Mbona unaonekana una hasira? Prince hakuketi, alisimama mbele ya meza ya mkuu wa chuo na kisha akasema, Profesa, sina muda wa salamu. Nataka ufanye kitu kimoja sasa hivi. Nataka umfukuze kazi Rovina na yule mwalimu mpya anayeitwa Stewart. Wote nataka uwafute kazi. Sitaki kuwaona kwenye ardhi ya chuo hiki kuanzia hivi sasa napoongea. Profesa Malima kwanza ilibidi kwanza avue miwani yake akaweka pembeni.
Lakini Prince, hivi unajua unachokiomba? Madam Rovina yule ni mmoja wa walimu wetu bora sana kwenye hiki chuo na wana sifa kubwa. Na hata huyo Stewart amekuja kwa mapendekezo mazuri sana. Kwa siwezi kuwafukuza bila sababu za msingi za kitaaluma.
Au sio? Sababu ya msingi sasa ni mimi ndo nimesema nataka uwafute kazi. Babu yangu ametoa mabilioni ya kujenga hiki chuo. Sasa kama hutaki kuwafukuza, basi niko tayari kuishauri bodi ya familia yangu kusitisha ufadhili wote, afu wakifunge hiki chuo kabisa. Sasa chagua moja, Profesa. Kibarua chako na maisha ya chuo hiki, au hawa walimu wawili ambao wanaweza kupata kazi kwingine. Naam, shinikizo la utajiri na mamlaka lilimfanya Profesa Malima ajihisi mdogo. Alijua fika ya kuwa Prince hamaanishi utani. Ili kulinda nafasi yake au mustakabali wa chuo, alitikisa kichwa kwa unyonge, akasema, sawa Prince, nitalishughulikia barua zao za kusitisha mkataba mara moja. Nalishughulikia. Prince alitoka ofisini hapo akiwa na tabasamu la ushindi. Alielekea darasani akijihisi mwenye nguvu tena. Prince aliamini kuwa kwa kumfukuza kazi Rovina, hilo litakuwa ni pigo kubwa sana kwake, kwa sababu Rovina anategemea kazi hiyo kujikimu na kuisaidia familia yake. Baada ya vipindi vya asubuhi kuisha, Prince alirudi ofisini kwao ambapo kwa sasa alikuwa ameanza kazi rasmi kama CEO kutokana na babu yake kuwa mgonjwa. Majira ya mchana akiwa ameketi ofisini kwake huku akijisifu kwa hatua aliyoichukua dhidi ya Rovina, ghafla sekretari wake akaingia kwa hofu akasema, boss, Madam Rovina amekuja. Anataka kuonana na wewe na anaonekana na hasira kali sana. Nimejaribu kumzuia lakini amegoma. Sekretari alikuwa anaelezea huku akitetemeka. Prince aligemea kwenye kiti chake kwa madaha na kisha akasema, mruhusu Rovina aingie. Acha tuone nini kimemleta. Sawa boss. Kabla hata yule sekretari hajamruhusu, tayari mlango ulifunguka ambapo Rovina aliingia ofisini kwa Prince akiwa ametuna kwa hasira mithili ya simba aliyeporwa windo lake na kundi la chui. Prince akiwa anafikiria nini cha kusema, ghafla alipokea kibao kutoka kwa Rovina. Kibao kilitua shavuni mwa Prince. Prince mpaka akajikuta anashika shavu lake. Macho Prince alimtoka kwa mshtuko na kisha akamuuliza Rovina, wewe unanipiga mimi? Rovina, nakuuliza, wewe unanipiga mimi? Ndio, nimekupiga. Na ningekuwa na uwezo ningekufanya vibaya zaidi ya hapa. Rovina alifoka, sauti yake ilitetemeka kwa huzuni na hasira iliyochanganyikana na machozi. Kwa nini umefanya hivi Prince? Kwa nini umetufukuzisha kazi Prince? Kosa langu ni nini hasa? Hapo Prince alisimama, alijaribu kurudisha dharau yake sasa na kisha akasema, nisikilize Rovina. Kosa lako ni kubwa ambalo unaonekana hulijui, ni hiko kiburi chako. Kosa lako ni kufikiria kwamba unaweza kuondoka kwenye himaya yangu na kuendelea kuishi na familia yako kama vile malkia.
Na kubwa zaidi ni kuhusu baba yako Mzee Bastien. Kuichafua familia yangu hadharani kwenye vyombo vya habari. Mmenitia hasara katika kampuni ya babu yangu kwa kashfa zenu. Hisa zimeshuka na heshima yetu imepotea. Sasa kama kuna mtu wa kuwa na hasira hapa, ni nani kati yangu mimi na wewe? Hasara ya kampuni eh? Unalinganisha karatasi za pesa na utu wa kibinadamu? Kama ni kuachana tumeachana, talaka umesha saini. Kwa nini bado unaniandama kwenye maisha yangu? Kwa nini unamhusisha Stewart? Stewart hajakufanyia ubaya wote, hajawahi hata kuongea na wewe. Kwa nini umeharibu ndoto ya kijana wa watu aliyetafuta kazi kwa jasho lake? Kwa sababu Stewart ni sehemu ya kiburi chako. Nimewaona leo chuo mnavyocheka. Nimeona unavyojiona una furaha wakati familia yangu mimi inaangamia. Sasa nataka ujue kitu kimoja tu Rovina, ya kwamba furaha yako hapa duniani inaishia mikononi mwangu. Ukijaribu kunyanyuka nitakukanyaga tena. Naam, Rovina alimsogelea Prince, alimtazama kwa macho yaliyojaa laana. Nisikilize Prince. Wewe ni kiumbe wa ajabu sana Prince. Unadhani kunikanyagia mimi kazini wote kwa umenifuta, sina manake? Hapana. Kazi ni karatasi tu, lakini laana ya moyo wangu itakufuata maisha yako yote. Unazungumzia utajiri, unazungumzia biashara za babu yako, lakini ndani yako wewe ni maskini wa roho, huna upendo, huna utu, huna hata chembe ya huruma. Na kuahidi kitu kimoja Prince. Leo Prince Dastan, na kuahidi unaweza ukaona kila kitu kinachonunulika kwa pesa, lakini kamwe, nakwambia kamwe hutokuja kupata furaha ya kweli maishani mwako. Utaishi kwenye jumba la kifahari ukiwa na upweke unaouma. Kila mwanamke atakayekukaribia atakuwa anafuata pesa zako, na hakuna hata mmoja atakayependa roho yako hiyo chafu. Utakufa ukiwa na mabilioni, lakini hutokuwa na mtu hata mmoja atakayekupenda kwa dhati kwenye hii dunia. Unajua nini Rovina, hizo ni dharau tu au ni laana za maskini, na mimi nikiwa kama tajiri wala hata hazinitishi. Okay, tutaona. Nimefukuzwa kazi sawa sawa, lakini nimeondoka na heshima yangu. Wewe unabaki hapo na utajiri wako, lakini unabaki na aibu na roho iliyooza. Usithubutu kunifatafata tena na usithubutu kumgusa Stewart, maana Mungu anaishi mbinguni atakulipiza kwa namna ambayo hujawahi kuifikiria Prince. Naam, Rovina aligeuka na kutoka ofisini hapo kwa mwendo wa kishujaa, akiacha harufu ya manukato yake na laana nzito hewani. Prince alibaki amesimama, shavu lake likiwa bado lina moto, na kwa mara ya kwanza Prince utajiri wake wote aliuhisi ni kama mzigo usiokuwa na maana. Rovina akiwa anatembea kwa hasira kutoka nje ya jengo hilo la ofisi ya kina Bacha, ghafla alisemeshwa na sauti ambayo haikuwa ngeni masikioni mwake. Wewe mwenzetu vipi? Umepotea njia au? Rovina alipoulizwa hilo swali, aliinua macho yake na ndipo hapo alipomwona Fei akiwa amevalia gauni fupi la hariri ambalo lilikuwa likichora tumbo lake ambalo bado lilikuwa ni bichi, huku mikono yake ikiwa imepambwa na vitu vya dhahabu ambavyo ni wazi vilikuwa ni zawadi za hivi karibuni kutoka kwa Prince. Fei alimtazama Rovina kuanzia chini mpaka juu na kisha alitoa kicheko cha kibezo kilichovuma kwenye korido za mapokezi. Hey, shoga we, ina maana mpaka dakika hii bado hutaki kukubali kama umeachika? Mbona bado unazurura zurura kwenye anga za mume wangu? Kauli hiyo ya Fei ilimfanya Rovina asimame tuli, akivuta pumzi ndefu ya dharau. Alimtazama Fei na kisha akasema kwa sauti kavu, Fei, ni vyema ukafanya mambo yako yaliyokuleta, sina muda kubishana na kivuli. Aliposema hivyo Rovina, Fei alicheka tena, na safari hii akiuzungusha mkoba wake wa thamani. Mi kivuli eti? Labda nikwambie kitu kimoja Rovina, mimi hapa ndiye niliyeishika hatima ya familia ya Bacha kupitia tumboni mwangu. Rovina, Ulikuwa unajifanya msomi, mwanasheria, mjuaji wa kila kitu, lakini mwisho wa siku umepigwa karagabao. Hiyo degree yako imeshindwa kukulinda. Imeshindwa kukulinda usipokonywa mume, na mume umepokonywa. Mume niko naye na natamba naye. Fei mara baada ya kuzungumza hivyo alipiga hatua moja mbele. Alimsogelea Rovina huku akijigamba kwa ujeuri. Nisikilize Rovina. Sahau kabisa kuhusu Prince kwenye maisha yako. Prince ni wa kwangu. Tangu mwanzo alikuwa wangu na sasa amerudi kwenye himaya yangu. Wewe ulikuwa ni mpita njia tu uliyeingia kwa nguvu, lakini mimi nimeingia kwa upendo wa kweli. Hiki kiumbe cha tumboni kilichopo tumboni mwangu ndicho kimefuta jina lako kwenye vitabu vya Prince. Haya, unajisikiaje kuona mwanamke uliyempeleka polisi sasa hivi ndo malkia wa nyumba ulikuwa unajidai kuitawala? Wewe si ulinipeleka polisi mie? Hapo Rovina alitabasamu. Halikuwa tabasamu la furaha, bali tabasamu la huruma kwa mtu aliyejitumbukiza kwenye shimo akifikiria kwamba ameingia peponi. Rovina alijiamini, alinyosha mgongo wake na kumtazama Fei moja kwa moja kwenye mboni za macho. Fei, unajua nakuonea sana huruma. Rovina alianza hivyo, sauti yake ikiwa ni ya utulivu lakini yenye uzito wa kisheria. Unajigamba kuwa wewe ni mama mjengo, eh? Unajigamba kwamba una mimba ya mwanaume ambaye hajawahi kujua maana ya neno uaminifu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja Fei, ambacho labda huko mtaani kwenu hawajakufundisha. Mimi sijawahi kumpenda huyo prince wako, na wala sijawahi kumtamani hata kwa sekunde moja huyo prince. Wewe kuwa naye tu. Sawa, eh? Alafu mimi ilikuwa ni kama vile ajali tu ya maisha. Na kuachana naye ndo ushindi mkubwa kwangu kuliko kesi yoyote nilowahi kuishinda mahakamani. Upo? Naam. Kwa maneno hayo, Fei alikunja uso akijaribu kuficha mshtuko wa kuona Rovina hatikisiki. Fei akasema, hebu acha uongo mwanamke. Kama ndio hivyo hasa nini kimekuleta hapa ofisini kwake? Wakati ulishapewa talaka, kinachokuleta ofisini kwa mume wangu ni nini? Mwanamke gani anayemchukia mume wake wa zamani alafu unamfatafata ofisini mchana kweupe? Unawashwa wewe Rovina, unatamani kile kiti ulichokipoteza, si manake? Maneno ya Fei yalimfanya Rovina acheke kwa sauti, kicheko kilichojaa ujasiri wa kihisia. Nisikilize Fei, nimekuja hapa kumpa kila anachokistahili. Laana ya mwanamke aliyedhulumiwa haki yake. Alafu nimekuja kumwambia kwamba anaweza akachukua kazi yangu, anaweza akachukua utajiri wake, lakini hawezi kuichukua amani yangu. Na wewe ni binti mdogo, alafu unajiona ni mshindi kwa sababu umepewa nafasi ya kuwa mfanyakazi wa ndani mwenye cheo cha mke, au sio? Unafikiri Prince anakupenda wewe? Wewe ni hawara tu kwake. Ha? Mi hawara? Mimi ni mke wake mtarajiwa, mi sio hawara. Mke wake mtarajiwa, mtarajiwa wa nini? Mtarajiwa wa maumivu au? Hebu tazama mbele yako Fei. Kweli wewe huoni? Prince sio mwanaume wa kuoa. Leo anakupenda kwa sababu una mimba. Kesho ukishajifungua na mwili wako ukabadilika, atatafuta mwingine mwenye mimba nyingine. Na kuonea huruma sana Fei, kuona unajivunia kumiliki bomu linalosubiri kulipuka. Mimi nimeondoka kwa huyo mwanaume wako nikijua kabisa nimekiepuka kifo, lakini wewe unaingia kwenye iko kifo huku ukiwa unakisherehekea iko kifo. Haya, sio mbaya, nitahudhuria kwenye msiba wako. Maneno hayo ya Rovina, Fei akasema kwamba hayo ni maneno ya mkosaji tu, we Rovina huna jipya. Rovina ilibidi amsogelee Fei, akashusha sauti yake ikiwa ni ya kunong'ona lakini yenye ukweli mchungu. Akaambia, sikiliza Fei, unajua ni kwa nini nakuita binti mjinga? Ni kwa sababu unaona dhahabu mkononi mwako lakini huoni damu iliyomwagika kuipata. Prince kaharibu maisha yangu. Unadhani mwanaume anayeweza kuharibu maisha ya watu anaweza kukupa wewe furaha? Furaha yako itadumu muda gani kabla hajakuponda na wewe kama mdudu? Maneno haya ya Rovina yalimfanya Fei ajaribu kurudi nyuma. Ujasiri wake ulianza kuyeyuka mbele ya maneno ya Rovina yaliyokuwa yakimchoma kama pasi ya mkaa. Fei akajitutumua kwa kusema, we Rovina una wivu tu kwa sababu Prince amekuacha. Rovina akaambia, wivu? Fei, kweli wewe una ufinyu mkubwa sana wa kufikiri. Na hata hivyo sikulaumu, siku sio nyingi utajipatia majibu.
Rovina alirekebisha mkoba wake begani, alimtazama Fei kwa mara ya mwisho kwa jicho la dharau na kisha akamwambia, enjoy kiti chako cha moto mama mjengo, lakini kumbuka maneno yangu, siku Prince atakapokuonjesha machungu yake usitafute mwanasheria kukusaidia, kwa sababu hata mimi niliyepaswa kukulinda kama mwanamke mwenzangu nitakuwa nimeshakusahau. Rovina alipiga hatua akampita Fei kwa dharau. Bega lake lilimgusa Fei kwa makusudi na kumfanya Fei ayumbe kidogo. Alitembea kuelekea mlangoni huku akihisi uzito wote umemtoka. Hilo lilimkera sana Fei. Fei alibaki kumtazama Rovina tu kwa hasira. Naam, baada ya kuona kaondoka, Fei moja kwa moja naye alizama ofisini mwa Prince. Prince, ndo nini kile nilichokiona? Rovina alikuwa anafanya nini hapa ofisini kwako? Alihoji Fei, na hii ilikuwa ni mara baada ya kuingia mule ofisini mwa Prince. Hiyo ndo salamu. Na kwanza Fei, umefuata nini hapa ofisini kwangu? Prince, unaniuliza nimefuata nini hapa? Kweli Prince, ina maana nafasi yangu kwako ni ipi? Ah, Fei, sijataka hapa ukuze mambo, sawa eh? Kumbuka babu yangu bado kalazwa hospitalini. Sitaki wasa drama. Unafikiri wafanyakazi wetu wakijua ya kuwa huu ujauzito ulionao ni wa kwangu, nadhani itakuwaje? Wajue mara ngapi? Kwani umesahau kama baba yake na Rovina alishasema hilo kwenye vyombo vya habari? Nisikilize Prince, hakuna mtu asiyejua kinachoendelea kwetu. Kwa sasa mimi na wewe ni familia. Sioni kama kuna haja kuficha kitu. Hapana Fei. Haja ipo. Haja ipo Fei. Bado hatujafunga ndoa mimi na wewe. Prince, hilo sio tatizo tena kwetu. Una maana gani? Hapo Fei alifungua mkoba wake, alitoa karatasi na kisha akampatia Prince huku akisema, Prince, hiyo ni fomu pamoja na ratiba ya ndoa yetu. Tutafunga ndoa kimya kimya na kisha sherehe kubwa itafuata baadaye baada ya babu yako kutoka hospitalini. We. Hivyo una akili wewe? Wewe unajielewa kweli wewe? Yaani hapa nilipo na matatizo kibao tu. Kampuni yetu inaelekea kufilisika. Alafu wewe unaniambia habari za ndoa? We hamnazo, dishi lako limeumba wewe. Naam, Fei alishtuka kwa maneno hayo. Kwa mtazamo alitarajia pengine jambo hilo lingemfurahisha sana Prince, lakini ikawa iko yani tofauti na alivyotarajia. Prince, unasemaje Prince? Yaani hivi ni kweli wewe ndo unanijibu mimi majibu hayo Prince? Ina maana bado unampenda, si maana yake? Kumpenda nani? Unajua nayemuongelea hapa ni nani? Hebu nisikilize Fei. Kama hauna cha kuongea na kuomba uondoke hapa ofisini. Nataka kufanya kazi. Naam. Kauli hiyo msikilizaji ilimuuma zaidi Fei. Pale pale alianza kulia huku akijifanya amepata mshtuko wa tumbo. Lengo ilikuwa ni kutaka kuona tu attention ambayo Prince ataitoa kwake. Kweli bwana, ilibidi Prince awe mpole. Alimbeba Fei na kisha akaenda kumlaza kwenye sofa lake kubwa la pale ofisini. Hebu nisikilize Fei. Tulia kwanza hapa au nikupeleke hospitalini? Hapana, nimeshtuka tu. Nimuite basi daktari wetu. Hapana Prince, hakuna haja. Labda nikuombe kitu kingine. Ndio, niambie. Naweza kulala hapa hapa kwenye hili sofa kwa muda? Ndio, unaweza. Basi wewe endelea na kazi, acha mimi nipumzike hapa hapa. Naam, msikilizaji, Prince hakuwa na chaguo lingine zaidi ya kufanya kama alivyotaka Fei. Muda uliendelea kusogea na ilipofika majira ya saa 9 alasiri, Fei kwa mapozi ya kujifanyisha alimwaga Prince na kisha aliondoka zake. Alipokuwa kwenye gari yake Fei akielekea nyumbani, na hapo ndipo aliposhika simu yake na kisha alimpigia rafiki yake Jena. Halo Jena. Shoga yangu niambie. Hali sio shwari. Yaani leo nimemind vibaya mno. Umemind nini tena nawe Fei? Unadhani kuna nini tena zaidi ya yule paka shume mweusi? Unamaanisha Rovina bi yule bibi kizee?
Huyo huyo ajuza wa mtaa. Wakati mimi naingia ofisini kwa Prince, nimemkuta yeye ndo anatoka.
We, usiniambie.
Kafuata nini tena wakati alishatalakiwa? Na ndio maana nimekupigia simu jana. Lazima nichukue hatua haraka. Yaani vinginevyo nitamkosa Prince.
Kwa hiyo unatakaje shoga yangu?
Ongea na wale watu wafanye kazi yao.
We Fei, wewe. Hiyo ni hatari sana ujue.
Jena, hatari kubwa iliyopo hapa ni Rovina kunipokonya mwanaume wangu, na kiukweli mimi siko tayari kwa hilo.
Kwa hiyo we serious kabisa unataka Rovina wamwagie tindikali usoni?
Yaani hiyo tindikali wasimwagie usoni tu, nataka amwagiwe mwili mzima. Yaani mwili wake uyeyuke. Nataka mwili wake wote uharibike haribike yani. Yaani mwili wake wote nataka uoze.
Sawa, kama huo ndio uamuzi wako Fei. Ila Fei, si unajua kwamba huwa hawafanyi kazi bila malipo yao mpaka uwalipe kwanza.
Bwana Jena, hilo halina mi pesa kwangu sio shida. Sikiliza, watakazozihitaji muda wote waje wachukue. Ninachokitaka mimi kazi yangu ifanyike, lakini kwa usiri mkubwa mno. Na kama ikitokea Prince akajua kwamba mimi ndo nimehusika, basi nitakuwa nimepoteza milele.
Okay, sawa, nimekuelewa. Alikata simu, aliweka kwenye mkoba wake, huku safari hii akionekana Fei kuwa na furaha mno. Baada ya kama dakika 15 za kuwa barabarani, hatimaye Fei aliwasili nyumbani kwa kina Prince. Fei alishuka kwenye gari na kuanza kutembea kuelekea ndani kwa mapozi. Alikuwa anatembea kwa madaha ya hali ya juu. Fei alikuwa anatembea utadhani yeye ni Miss Dunia. Fei alikuwa anatembea mwendo wa bata, mwendo wa maringo. Ndugu yangu, ukiwa mzuri basi na mwendo uwe nao. Ndicho alichokuwa anakifanya Fei. Kila hatua aliyokuwa anaipiga Fei ilikuwa na kelele za viatu vyake virefu alivyokuwa amevivaa miguuni, huku akizungusha mkoba wake kwa maringo na madoido. Fei alipoingia ndani ya sebule, alimkuta pale Madam Tubi akiwa ameketi kwenye kiti chake cha enzi, akiwa ameshika kikombe cha chai huku akitazama runinga. Madam Tubi alinyanyua macho yake akamtazama Fei kwa jicho la ukali, jicho ambalo lingeweza kumteketeza mtu yeyote asiyekuwa na ujasiri. Madam Tubi akasema, we binti, we binti, nakuona umekuwa una kasi ya 5G kuliko vile nilivyotarajia eti. Mbona una kasi sana? Madam Tubi alianza kwa kusema hivyo, sauti yake ikiwa ina ubaridi, ubaridi unaochoma. Nataka kujua we binti, umepata wapi mamlaka na haki ya kwenda kubishana na Prince ofisini kwake? Hivi unajua kwamba familia hii ipo kwenye kipindi kigumu cha skendo? Na kitendo chako cha kwenda kule na kuanza kuleta vurugu, unajua kinaweza kutuvuta tena kwenye mitandao. Hivi we binti, unalijua hilo wewe? Naam, msikilizaji, hapo Fei hakushtuka kabisa. Badala yake alitua mkoba wake juu ya meza ya kioo kwa dharau, na kisha Fei aliketi kwenye sofa lililokuwa karibu na Madam Tubi, huku akivuka miguu kwa maringo kabisa.
Madam Tubi, nilichokifanya mimi ni kutetea tu nafasi yangu. Rovina ameshapewa talaka. Taratibu za kisheria zimeshakamilika. Lakini bado Rovina anarandaranda ofisini kwa mwanaume wangu. Unataka mimi nikae kimya? Yaani ulitaka nikae kimya nishone midomo wakati naona mtego wa yule panya mweusi ukitaka kumnasa tena Prince wangu? Nisikilize, mimi sitaki kupoteza nilicho nacho. Kwa ni lazima nijibu mapigo popote pale vile ambavyo mimi naona inafaa. Siwezi kukubali Prince wangu achukuliwe na Rovina, siwezi.
Madam Tubi aliweka kikombe chake mezani kwa kishindo. Hasira ilianza kupanda usoni mwake. Yaani binti aliyempigia debe kwa Prince kuwa amuoe, sasa ndo anataka kumpanda kichwani kabla hata ndoa yenyewe kufungwa. Hili jambo lilimkera sana Madam Tubi. Akamwambia, we binti wewe. We binti, naomba unisikilize. Mimi ndiye nilikupambania uolewe na Prince. Leo hii wewe unanionyesha mimi dharau. Huna adabu wewe, si manake? Naongea na wewe Fei. Hutakiwi kujisahau kiasi hicho.
Tambua kwamba mimi ndiye niliyekuleta humu ndani. Mimi ndiye niliyemshawishi Prince akubali kukuoa wewe ili kuficha aibu ya mimba yako badala ya Rovina kumlipua. Hata hiyo ndoa yenyewe unayoisubiri kwa hamu bado haijafungwa, alafu unakuwa na kiburi mbele yangu. Kumbuka ya kwamba mimi nina uwezo wa kuifuta hiyo ndoa yenyewe ndani ya sekunde moja tu. Binti, unapaswa kutii na kufuata amri zangu. Vinginevyo utajikuta unarudi kule kule kijiweni kwako ukiwa na hilo tumbo lako. Aliongea shangazi yake na Prince, yani Madam Tubi, lakini cha ajabu na cha kushangaza, Fei ndio kwanza alicheka. Alicheka kicheko cha kejeli, kicheko kilichojaa hila. Msikilizaji, unajua kuna aina tatu za vicheko. Kuna kicheko cha kejeli, kuna kicheko cha kitajiri, alafu kuna kicheko cha kimbea. Sasa kicheko cha kitajiri ndo kile kicheko anachochekaga yule msimuliaji wa masimulizi ya Ankojay. Ukiwa tajiri huwezi kucheka kimbea. Lakini pia kuna kicheko cha kimbea, alafu kuna kicheko cha kejeli. Fei alikuwa anacheka kicheko cha kejeli na kisha akasema, Madam Tubi, inaonekana wewe unazeeka vibaya, eh? Unanitishia mimi kurudi mtaani wakati unajua kabisa kwamba Prince hawezi kumwacha mama wa mrithi wake. Labda nikwambie kitu kimoja Madam Tubi, shida yako ni moja tu. Inaonekana kama Rovina amekushinda akili, eh? Pamoja na mbinu zako zote, lakini bado akili ya Prince ipo kwa Rovina. Kwa ina maana umeshindwa kabisa kumfanya Rovina akae mbali na Prince mpaka mimi nilazimike kwenda ofisini kupambana. Eti we Madam Tubi, wewe ndo mwenye mamlaka humu ndani eti? Lakini unashindwa kumdhibiti mwanamke mmoja tu aliyefukuzwa. Kweli Madam Tubi? Maneno ya Fei yalimfanya Madam Tubi asimame ghafla. Uso wake Madam Tubi ulikuwa umekunjamana kwa hasira ya kupitiliza. Akamwambia, wewe Fei, unanilinganisha mimi na Rovina? Unajua mimi ni nani ndani ya hii himaya? Nisikilize we binti. Nimekuvumilia sana kwa sababu ya kiumbe hiko ulichokibeba tumboni mwako. Lakini we binti, ukijaribu kunipanda mimi kichwani, na nakwambia ukweli, nitahakikisha hata hiyo ndoa haifanyiki. Mimi ndo shangazi yake na Prince, na mimi ndiye mwenye sei ya mwisho humu ndani. Na nitamwambia Prince ya kwamba huna sifa ya kuwa mke wa familia ya Bacha, na utatupwa nje kama takataka. Maneno ya Madam Tubi yalimfanya Fei naye kwanza asimame. Fei alijiamini. Sijui ni nini hasa alichokuwa anajiamini nacho. Sijui ndo hiyo mimba ya tumboni mwake, hata mimi sijui. Lakini alikuwa anajiamini kwa namna iliyomfanya mpaka Madam Tubi mwenyewe akashtuka. Hakuwa Fei yule mpole aliyekuwa akilia kule polisi wiki iliyopita. Fei huyu alikuwa amechachuka kweli kweli. Fei akasema, kama wewe kweli ni mwanamke, hebu jaribu uone. Madam Tubi, jaribu kuniweka kauzibie kwa Prince, alafu uone moto utakavyowaka. Hivyo Madam Tubi, unanichukulia mimi Janeti eh? Au unanichukulia mimi Rovina? Unataka kunipeleka vile ambavyo unataka? Jaribu kuniwekea uzibe kwa Prince alafu unione mimi ni nani. Nisikilize Madam Tubi, mimi najua siri zako wewe zote. Siri zako nazijua zote Madam Tubi. Siri ambazo ukijaribu tu kukohoa dhidi yangu nitaziweka hadharani kwa kila mtu, kuanzia kwa Prince mpaka kwenye vyombo vya habari. Siri zako zote nakwenda kuzianika. Haya, jaribu kuniziweka kwa Prince uone. Madam Tubi alipigwa na butwa. Alijikuta kwanza kirudi nyuma kwa hatua moja na kisha kauliza, siri? We Fei, unazungumzia nini wewe? We binti, mbona mropokaji wewe? Huna unachokijua kuhusu mimi? Wewe una siri zangu? Siri gani? Fei alimtazama Madam Tubi kwa jicho la ushindi na kisha alishusha sauti yake iwe ni ya kutisha na yenye uzito wa siri nzito. Kweli eh? Kwa hiyo Madam Tubi, unataka nikukumbushe au sio? Unakumbuka kifo cha babake na Prince?
Kila mtu anajua kwamba ilikuwa ni ajali, lakini mimi naujua ukweli. Najua kwamba wewe Madam Tubi ndiye ulisababisha kifo kile ili uweze kutawala mali za familia wakati Prince akiwa yuko mdogo na Mzee Bacha akiwa amezidiwa. Najua Madam Tubi mchezo ulioucheza kwenye lile gari, na na ushahidi wa watu uliowatuma ambao mpaka leo bado wanadai pesa yao. Wewe ndio umehusika na kifo cha mzazi wake na Prince. Sura ya Madam Tubi ilibadilika na kuwa kama kijivu. Alihisi Madam Tubi miguu yake ikimtetemeka. Pumzi alihisi kama vile inampotea. Siri hiyo ilikuwa ni kaburi ambalo aliamini limezikwa kwa miaka mingi na hakuna kiumbe yote anayejua. Madam Tubi alijaribu kwa kusema, We binti wewe, Huo ni uongo tu. Unazua jambo la hatari, si maana unataka kuigombanisha familia yetu, si ndio? Ngoja nikwambie Madam Tubi, huo sio uongo. Na hili nililolizungumza hapa unalijua fika. Nimekaa mtaani kwa muda mrefu sana. Na nikwambie ukweli Madam Tubi, mitaani kuna siri nyingi sana za matajiri. Sasa basi, ukileta kamdomo kamdomo, ukijaribu kuniwekea uzibe kwa Prince asinioe, siri hiyo itafika masikioni mwa Prince leo hii hii, yani sisubiri kitu chochote. Unadhani Prince atafanya nini akishajua shangazi yake mpendwa ndiye aliyemuua babake mzazi kwa ajali kwa ajali kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya tamaa yako ya mali? Ni kwamba Prince akishajua hiyo siri atakuua kwa mikono yake mwenyewe. Sasa chagua moja, kuniacha niolewe na Prince au kuniwekea uzibe kwa Prince. Naam, Madam Tubi alishindwa hata kupiga kelele. Madam Tubi alijikuta akikaa kitako kwenye kiti, akitazama chini huku jasho jembamba likimtiririka usoni mwake. Alikuwa amemuingiza nyoka ndani ya nyumba akidhani ni paka. Fei alikuwa amebadilika na kuwa adui hatari kuliko Rovina. Rovina alikuwa anapambana kwa sheria, lakini Fei alikuwa anapambana kwa siri za damu na mauaji. Sasa basi Madam Tubi, nisikilize vizuri. Kuanzia leo sitaki kusikia neno lolote la kunipangia maisha kutoka kwako. Na mimi ndiye nitakayekuwa malkia wa hapa ndani, na wewe utafanya kila ambacho mimi nitakwambia ukifanye. Alafu kesho nitahakikisha Rovina anapotea kabisa kwenye ramani ya dunia hii kwa mbinu yangu ya tindikali. Upo? Na wewe hutosema neno. Nadhani umeelewa shangazi, eh? Utake usitake, mimi ndo lazima niolewe na Prince. Naam, Madam Tubi alitikisa kichwa polepole kwa unyonge. Alishindwa hata kumtazama Fei usoni. Kiukweli Madam Tubi alikuwa amenaswa kwenye mtego wake yeye mwenyewe. Fei alitoka pale sebuleni kwa maringo, alikuwa akielekea chumbani kwake huku akitabasamu kwa ushindi. Ilipofika majira ya usiku, familia nzima ya Mzee Bacha ilikuwa iko mezani ikipata chakula cha usiku. Pamoja na kusheheni vyakula vitamu pale mezani, hakuna aliyeonekana kuwa na hamu ya kula kile chakula, hasa hasa ukizingatia kuwa kiongozi wao wa familia Mzee Bacha alikuwa bado kalazwa hospitalini. Madam Tubi alikuwa ameketi upande mmoja, macho yake yakiwa na giza nene tangu mazungumzo yake ya mchana na Fei. Madam Tubi alikuwa haelewi siri ambayo alikuwa anaamini ni siri ya kwake peke yake, hatimaye imefichuka. Madam Tubi alikuwa anachezea tu chakula chake kwa kijiko, lakini chakula kilikuwa hakiingii mdomoni. Madam Tubi akili yake ilikuwa ikizunguka kwenye siri ya kifo cha kaka yake ambayo sasa ilikuwa iko mikononi mwa binti mdogo wa kuitwa Fei. Ni kweli kabisa, Madam Tubi alimuua kaka yake, yani baba yake na Prince, ili aweze kurithi mali za kaka yake, na kwenye hilo alifanikiwa, lakini asichokijua ni kwamba siri hiyo sasa ipo mikononi mwa Fei. Je, Prince akija kujua mzazi wake aliuliwa kwa mipango ya shangazi yake, unadhani Prince atafanya nini? Muda huo pale mezani, Prince alitupa jicho kwenye kiti kilichokuwa kiko wazi na kisha akauliza ya kwamba mbona hapa mezani Fei hayupo? Mbona hapa mezani Fei hajaja mezani mpaka muda huu? Aliuliza swali hilo Prince, na ndipo mama yake mdogo ambaye alikuwa akijaribu kuweka tabasamu la kinafiki alijibu kwa sauti ya chini. Fei amesema kwamba hajisikii vizuri mwanangu. Fei amekataa kuja kula hapa sebuleni. Anadai anataka utulivu huko chumbani kwake. Jibu hilo likamfanya Prince kukunja uso, akionekana sasa ameingiwa na wasiwasi, wasiwasi usioelezeka. Prince ilibidi aulize, mama mdogo, ni kweli Fei yuko sawa? Hali yake ya ujauzito inahitaji uangalizi mama mdogo. Fei asije akawa anajitesa kwa njaa mama. Fei inabidi ale. Naam, na hapo ndipo Madam Tubi alipoingilia kati kwa maneno ya dharau kabisa. Alishindwa kuzuia sumu iliyokuwa ikimtokota moyoni mwake. Madam Tubi alijikuta anaropoka pale mezani kwa kusema, "Hey, we Prince wewe, huyo mwanamke atatusumbua sana humu ndani. Hana hata siku nyingi humu ndani, lakini tayari anaonekana kama vile ndo jipu linalosubiri tu kuiva ili lipasuke. Yule binti ana kiburi sana yule. Yule binti ni mjuaji sana. Tusipokuwa naye makini vitatugharimu humu ndani kama familia. Prince, unatakiwa uwe mkali kama mwanaume. Usimdekezedekeze tu kisa wa ujauzito wake, kwani kwenye hii dunia yeye ndo wa kwanza kuwa mjamzito. Prince, unavomlea huyu Fei humu ndani, atatugeuza sote kuwa watumwa wake humu ndani. Prince, unatakiwa usimame kama mwanaume. Vipi bwana we Prince bwana, mbona unaniangusha mimi shangazi yako lakini?" Maneno ya Madam Tubi kabla hayajajibiwa na Prince, mlango mkuu wa sebleni ulifunguliwa kwa kishindo. Aliingia Deo. Deo ni msaidizi mkuu wa Prince. Deo aliingia huku akipumua kwa tabu sana, ikionekana ni kama mtu aliyetoka kukimbizwa. Deo uso wake ulikuwa na rangi ya kijivu na macho yaliyokuwa yametoka nje kwa hofu. Deo hakusubiri hata kuomba ruhusa ya kuzungumza mbele ya familia. Deo kwa haraka akasema,
Bosi, bosi, kuna taarifa mbaya sana.
Deo alifoka, pumzi ikiwa iko juu, sauti yake ikitetemeka, na ndipo hapo Prince ilibidi asimame ghafla, akasukuma kiti chake nyuma, na kisha Prince akasema, Deo, kuna nini? Deo, tafadhali hebu niambie kuna nini? Kuna taarifa gani? Hospitalini kwa babu kumetokea nini? Hebu nakuomba uniambie.
Bosi, sio hospitalini bosi. Ni nyumbani kwa kina Rovina kule Kinondoni. Kuna teketea kwa moto muda huu. Moto ni mkali sana. Na inasemekana Rovina amekwama ndani ya nyumba yao. Hajaweza kutoka. Na nyumba inateketea kwa moto bosi.
Naam, msikilizaji, dakika hiyo hiyo ulimwengu wa Prince ulionekana kusimama. Moyo wake ulipiga kilele cha mpigo mmoja mzito uliomfanya apoteze pumzi kwa sekunde kadhaa. Pamoja na chuki aliyokuwa nayo kwa Rovina, pamoja na ile talaka, pamoja na ugomvi wa mchana ule, picha ya Rovina akiwa katikati ya moto ilimfanya Prince apagawe. Ndiyo, ana ubaya na Rovina, lakini still kuambiwe kwamba Rovina anateketea kwa moto nyumbani kwao, hili jambo lilimgusa sana Prince. Kwanza alishtuka, alipiga kelele ya mshtuko Prince. Sauti yake ilipasua dari la nyumba bila hata ya kusubiri maelezo ya ziada, bila hata kuvaa viatu vya nje. Prince alichomoka kama mtu aliyepatwa na wazimu. Alikimbia kuelekea mlangoni huku akipuuza miito ya Madam Tubi na mama yake mdogo waliokuwa wakimshangaa Prince anakwenda huko kufanya nini, ili hali mwanamke wake kamwacha ndani ambaye ni mjamzito. Msikilizaji, Prince ni kama alichanganyikiwa. Aliruka ndani ya gari lake la michezo lililokuwa limepaki mbele ya mlango. Aliwasha injini iliyonguruma kama simba aliyejeruhiwa, akaondoka kwa kasi ajabu mno kuelekea Kinondoni. Familia nzima ilibaki imeduaa. Madam Tubi alibaki ameshikilia kijiko chake hewani, uso wake ukiwa na maswali. Inakuwaje Prince aliyekuwa akimlaani Rovina mchana huu? Mbona Prince amepata hisia kali mno? Mbona kama vile amemjali sana Rovina kiasi cha kuhatarisha mpaka maisha yake? Huyu princess ndo alikuwa anamsema vibaya Rovina leo mchana. Sasa inakuwaje? Mbona kama Prince amepagawa?
Wakati Madam Tubi anajiuliza maswali hayo, alihisi ya kuwa kuna kitu kikubwa zaidi ya talaka kilichokuwa kimemfunga Prince kwa Rovina, kitu ambacho hata Prince mwenyewe hakuwa anakijua. Ni kweli hawapendani na Rovina, lakini linapokuja swala la matatizo, Prince anakuwa anaweweseka sana juu ya Rovina. Baada ya mwendo wa dakika chache uliovunja sheria zote za usalama barabarani, maana Prince alikuwa anaendesha gari barabarani kwa kulikimbiza pasipo kujali usalama barabarani. Prince alifika kwa kina Rovina. Eneo hilo lilikuwa limegubikwa na giza nene lililokuwa likikatwa na mwanga mwekundu wa moto uliokuwa ukilamba anga. Moshi mweusi ulitanda angani. Ni kweli kabisa, nyumba ya kina Rovina ilikuwa ikiteketea kwa moto. Sauti za ving'ora vya magari ya zimamoto vilikuwa vikipiga yowe la hatari. Watu wa mtaani walikuwa wamekusanyika kwa mamia wakitazama jumba la mzee Bastien likigeuka kuwa tanuri la moto. Prince ilibidi ashuke kwenye gari kabla hata halijatulia vizuri. Macho yake Prince yalizunguka kwa haraka na kumwona mzee Bastien, yani baba yake na Rovina, akiwa ameketi chini akishikiliwa na majirani huku akilia kwa sauti ya kukata tamaa. Mama Rovina alikuwa amepoteza nguvu na kulala kifuani mwa mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni jirani yao. Prince aliita mzee Bastien. Aliita hivyo huku akimfuata kwa hisia kali. Alimshika mabega na kisha akasema, mzee wangu, Rovina yuko wapi? Nakuomba uniambie baba, Rovina yuko wapi? Wakati Prince anauliza hivyo, na hapo ndipo mzee Bastien alinyanyua uso wake uliokuwa umeloa machozi na masizi. Akamnyoshea Prince kidole kuelekea kwenye nyumba yake ambayo moto ulikuwa ukiendelea kutokea dirishani kwa wingi. Akamwambia,
Mwanangu Rovina bado amekwama mule ndani. Rovina alirudi kwenda kuchukua nyaraka zake za kazi akidhani atawahi, lakini ngazi zimeanguka. Prince, mwanangu Rovina anateketea kule ndani.
Mzee huyu uvumilivu ulimshinda, machozi yalianza kumtoka, na hapo ndipo Prince hakusubiri neno lingine. Akili yake Prince haikuwaza kuhusu usalama wake, haikuwaza kuhusu kifo chake, wala haikuwaza kuhusu jinsi moto ulivyoanza. Aliona tu picha ya Rovina, mwanamke aliyempa changamoto, mwanamke aliyempiga kibao cha utu na aliyemwambia kwamba hatopata furaha. Prince alijua ya kuwa kama Rovina akifa kwenye ile ajali ya moto, yeye atakuwa amekufa roho yake yote. Na Prince alichomoka kama mshale uliotoka kwenye upote. Prince alichomoka na akazama ndani ya nyumba ile iliyokuwa inateketea kwa moto. Maafisa wa zimamoto walipiga kelele kumzuia Prince asiingie kwenye lile jumba. Wakamwambia, kijana, rudi, ni hatari huko, rudi. Pali naanguka, rudi usiingie. Lakini Prince hakuwa akisikia sauti ya binadamu yoyote. Ndani ya nyumba hali ilikuwa ni kama kuzimu. Moshi ulikuwa ni mzito, moshi mweusi ulimfanya ashindwe hata kuona mbele. Joto lilikuwa ni kali kiasi cha kuunguza ngozi yake mikononi. Sauti ya mbao zilizokuwa zinapasuka na mapande ya paa yaliyokuwa yanaanguka yalijaza nyumba nzima. Prince alijifunika pua yake kwa shati lake la kulalia na kisha alianza kupanda ngazi zilizokuwa zinateketea, huku akawa anaita, Rovina, Rovina. Prince alipiga kelele, sauti yake ikizama kwenye mgurumo wa moto. Alifika kwenye korido ya juu ambapo sehemu kubwa ya sakafu ilikuwa imeanza kuliwa na moto. Aliona mwili wa mtu ukiwa umelala pembeni ya mlango wa maktaba ndogo ya nyumbani. Mtu huyo hakuwa mwingine bali ni kweli alikuwa ni Rovina. Rovina alikuwa amezimia kutokana na kuvuta moshi mwingi, huku mikono yake ikiwa bado imekumbatia faili lake la kazi. Rovina, nimefika, Prince alinong'ona akimvuta na kumbeba kifuani mwake. Wakati anataka kugeuka, kishindo kikubwa kilitokea. Sehemu ya darini kulianguka mbele yake ikizuia njia ya kutokea nje. Prince alitazama kushoto na kulia, jasho lilimchuruzika na macho yalimuuma kwa moshi. Hapakuwa na njia nyingine isipokuwa kupita katikati ya moto. Kwa ujasiri wa ajabu aliyokuwa nao Prince, ilibidi amkumbatie Rovina kwa nguvu ili kumlinda na ule moto, na kisha Prince alijirusha upande wa pili kupitia mbao zilizokuwa zikiwaka.
Nje ya nyumba, umati ulikuwa umenyamaza kimya. Kila mtu alikuwa akitazama mlangoni kwa hofu. Na hapo ndipo ghafla Prince alitokea katikati ya moshi mzito akiwa amembeba Rovina ambaye hakuwa anajitambua. Nguo za Prince zilikuwa zimeungua sehemu kadhaa na uso wake Prince ulikuwa umejaa masizi, lakini macho yake yalikuwa na mwanga wa ushindi. Maafisa wa zimamoto walimkimbilia na kumsaidia kumlaza Rovina kwenye machela, na hapo ndipo mzee Bastieni na mkewe walipiga yowe la furaha na simanzi. Walimkumbatia binti yao aliyekuwa akipumua kwa tabu. Prince alikuwa amesimama hapo akitetemeka mwili mzima kutokana na mshtuko na uchovu. Prince alimtazama Rovina akipatiwa huduma ya kwanza ya oxygen. Katikati ya hali ile ya taharuki, Prince aligundua kitu kimoja kikubwa mno, ya kuwa mwanamke huyu alikuwa ni zaidi ya adui yake. Alikuwa ni sehemu ya maisha yake ambayo hakuwa tayari kuipoteza, hata kama walikuwa wameshatengana kwa talaka. Wakati gari la wagonjwa likiondoka kwa kasi kuelekea hospitalini, Prince alibaki amesimama peke yake katikati ya barabara akitazama mikono yake ilivyoungua kidogo. Moyoni mwake Prince swali moja tu lilianza kumtesa: nani aliyeuwasha moto huu kwenye nyumba ya kina Rovina? Na hapo ndipo alipokumbuka mienendo ya ajabu ya Fei mchana ule, na ndipo ghafla Prince hasira mpya ilianza kumwaka ndani yake. Prince moja kwa moja akajua hii itakuwa ni mipango ya Fei tu. Na hapo ndipo Prince hasira kali ilimuwaka kuliko moto uliokuwa ukiteketeza nyumba ya kina Rovina. Kwa kuwa tayari Rovina alikuwa amechukuliwa na gari la wagonjwa, Prince hakuona sababu ya kuendelea kukaa pale. Aliwapakia wazazi wa Rovina kwenye gari lake na kisha nao wakaanza safari ya kuelekea hospitalini, hospitali ambayo Rovina alikuwa kapelekwa. Ndani ya gari kulikuwa kuna ukimya mzito uliotawaliwa na sauti ya kwikwi za mama Rovina. Mzee Bastieni alikuwa ameketi siti ya mbele, mikono yake iliyochakaa ikiwa imeshikilia magoti yake yanayotetemeka. Macho yake mzee huyu yalikuwa yakitazama nje, lakini akili yake ilikuwa bado imekwama kwenye ule moto uliokuwa ukilamba kuta za nyumba yake. Jasho la maisha yake yote liligeuka kuwa majivu ndani ya dakika chache. Naam, walipofika hospitalini walimkuta Rovina tayari ameshaingizwa kwenye wodi ya uangalizi maalum, yani ICU. Harufu ya dawa na sauti za mashine za hospitalini ilizidisha hofu, na hapo ndipo mzee Bastien aliegemea ukuta, alijishika kifuani na kisha akasema, nyumba yangu imeungua, kila kitu kimepotea mke wangu. Mzee Bastien alinong'ona kwa sauti iliyovunjika. Vitabu vya binti yetu, kumbukumbu zetu, yote yamekuwa ukuni ndani ya jiko la kuni. Hatuna pa kwenda kesho. Endapo jua likichomoza tutakwenda wapi mume wangu? Sijui hata tutafanyaje. Mama Rovina alizidi kulia akijifunika uso kwa kanga yake iliyoloa masizi. Mungu wangu, mtoto wangu Rovina na yeye yuko kule ndani anapigania maisha yake. Hii ni laana gani imetufika? Mbona sielewi? Prince ambaye alikuwa amesimama mita chache aliguswa na ile hali ya hawa wazazi. Aliona unyonge wa watu waliokuwa akiwadharau masaa machache yaliyopita. Prince alisogea, aliwashika mikono kwa upole, jambo ambalo liliwashtua hao wazazi wa Rovina. Prince akasema, Baba, Mama, tafadhalini nawaombeni mtulie, tulieni. Hizi mali zinatafutwa tu, lakini uhai hauna mbadala. Rovina ni shujaa na naamini Rovina atatoka salama. Naam, na hapo ndipo muda mfupi baadaye mlango wa wodi ulifunguka. Daktari mmoja mwandamizi alitoka. Kwanza alivua miwani yake na kisha uso wake ni kama ulikuwa na simanzi. Msikilizaji, taarifa gani ambayo dokta anataka kuileta mbele ya wazazi wa Rovina? Ni kweli Rovina kapona au ndo tayari wamepambana lakini imeshindikana? Ama Rovina kuna jambo kubwa zaidi limemkuta?
Mbona dokta ametoka na mpaka amevua miwani na uso wake ukionekana kuwa na simanzi? Msikilizaji, yote hayo tutayajua katika sehemu ya 9, mzigo mtamu wa kuitwa Rovina, mzigo uliotayarishwa na kuandaliwa na mwandishi Said JR. Mimi nilikusimulia naitwa Anko J. Bwana, majibu tutayapata kwenye sehemu ya 9 kupata kujua ni kwamba Rovina mzima au hatuko naye. Lakini kama atakuwa ni mzima, je, kuna tatizo lolote limemkuta? Mimi naye hatujui. Nikusi usikose sehemu ya 9 kufuatilia huu mzigo mtamu wa kuitwa Rovina. Mimi naitwa Anko J Masimulizi. Asante na kwaheri.